Zumbe mkuu, mganga wako ndo mchawi wetu. Kitundu anashirikiana na wale mateka wawili, na nafikiri ye ndio chanzo cha haya matatizo yote hapa. Tunaona mipango yetu haiendi, haifanikiwi kwa sababu yake.
La nasumaka, haiwezekani. Kitundu huyu huyu mlambadole. Askari, nendeni mkamtafute Kitundu, mumlete hapa akiwa hai.
Sio kumleta akiwa hai, kwa jinsi alivyotuvurugia mipango yetu huyu bwana. Kama inawezekana wammalize, watuletee kichwa chake hapa tukining'inize, maana haiwezekani, hili swala haliwezekani kabisa. Mimi kwa mawazo yangu nilijua ni mchawi gani huyo ngangari anayetusumbua akili, kumbe ndio lile libaba jeusi tititi kama nguruwe poli. Leteni hapa kichwa chake.
Hapana Sultana, hebu tuliza munkari kwanza. Watu wa namna hiyo mie huwa sitaki niletewe kichwa hapa. Nataka niletewe huyo mtu akiwa mzima, ili nije nimmalize kwa mikono yangu mwenyewe. Kimbulu mkuge huyo. Jamali, ongozana na askari wengine, muniletee huyo bwana Kitundu mjalana akiwa mzima hapa. Sawa Zumbe mkuu. Sultana Aziza, kama inawezekana unaweza kusubiri hapa hadi huyo bwana watakavyomleta, ili uone namna ninavyomnyonga kinyang'indo na kikatili kupitiliza.
Hapana Zumbe mkuu, acha mimi niende nikatazame kinachoendelea kwa Sultani Hashim, maana wanaweza kumfukuza yule bibi, na mimi sitaki afukuzwe pale, kwa sababu yule ndo msaada wangu wa pekee.
Lakini yule bibi ana maneno ya shombo kweli kweli. Mpelekee hizi salamu kwamba usicheze na Zumbe mkuu, mimi ni katili kupitiliza, nitakuja kumlambisha dole. Oho.
Hapana Zumbe, yule itabidi umzoee tu, maana ndo mtu ambaye ataweza kutusaidia sisi sote. Ndo alivyo, akiwa na hasira anakuwa na maneno ya shombo.
Hasira gani mafuta mtelezo namna ile? Eti asema mie antaka kuntaka mie kwiyo? Nimpeleke wapi bibi mwenye sura mbinuko namna ile kama kiuno cha sokwe?
Zumbe, hebu achana na hayo mambo, hakikisha unammaliza Kitundu.
We bibi, kwa nini unang'ang'ania kufanya kazi ambayo huiwezi? Hii kazi umeishindwa, ondoka, hatuhitaji tena msaada wako.
Mtukufu Sultani, mimi sijashindwa na siwezi kushindwa kirahisi namna hiyo. Naomba mnipatie siku mbili tena, na waahidi nitamleta hapa mtoto wenu nyumbani akiwa hai. Na kitu ambacho ukifahamu labda, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumrudisha mtoto zaidi ya mimi Bi Kachala. Mkiniacha niondoke, mkiniacha niondoke, nawaambia kabisa ukweli, mtoto wenu kumpata msahau.
Wacha kututisha namna hiyo. Sisi kwa uwezo tuliokuwa nao wa kinguvu na mali, tuna uwezo wa kumpata mtoto wetu. Lakini si mbaya, acha tukupe siku mbili. Tutakupa siku mbili tena. Usipotekeleza hilo, sitakuwa na maneno tena na wewe, nitakunyongelea mbali.
Na mimi nilishakuahidi hilo. Kama nitashindwa kumleta, nimalize tu, nipo radhi unimalize, kwa sababu nina uhakika ndani ya siku mbili mtoto wako atakuwa amerejea hapa, na makubaliano yetu ndio yale yale. Kama nitamleta hapa mtoto wako, nitaishi hapa.
Dogo, unaingiaje kwenye kilinge changu bila kupiga hodi? Au unahisi hii ni kambi ya Zumbe mkuu? Najua wewe ni askari kutoka kwa Zumbe, lakini huwezi kuingia kimaandazi namna hiyo. Hapa ni kwa Mnyang'indo, Kipalangoto, ndevu mbili, njiwa mweusi. Haya, nambie umefata nini hapa? Wewe usiniite dogo mimi. Hii yote ni himaya ya Zumbe mkuu. Huna sauti mbele yetu. Kwanza, bila kupoteza muda, kabla sijakumwaga ubongo, unahitajika kwenye kambi ya Zumbe mkuu haraka iwezekanavyo.
Mimi Kitundu nahitajika kwenye ngome ya Zumbe mkuu. Vibwengo amefufuka nini? Mnataka nikawafanyie kazi?
Wewe Kipalangoto, nyanyuka, nina majukumu mengi ya kufanya, unanipotezea muda.
Kwani vita nakuja mwenyewe Kinyang'indo.
Allah! Allah!
Tunajua vizuri kwamba wewe ni mtoto wa Sultani Hashim, lakini usituambie sisi Wanyang'indo eti una wewe kiongozi wetu. Kiongozi wetu we bwana mdogo tu kwetu. Alafu wewe unadharau sana. Mimi naweza nikaamuru unyongwe na ukanyongwa. Shuaini eti ni nyongwe. Wewe unacheza na Wanyang'indo eh? Ushawahi kulambishwa dole? Kulambishwa dole ndio nini? Unanitukana eh? Naenda kumwambia baba Sultani kwamba umenitukana na adhabu yake ni kunyongwa.
Shemtoi, unawashwa eh? Unataka kunyongwa. Unamwambiaje mtoto wa sultani kwamba unataka kumlambisha dole?
Hapana, kumlambisha dole sio tushi. Maana yake ni kumwogesha maji ya bahari, kumpa baraka za kifalme.
Ha, kumbe mtoto wa sultani naye yupo huku. Hawa mabwana ndo walimchukua kwa Zumbe Mkuu. Kunyangisi, ngoja nipeleke hizi taarifa kwa sultana. Kulambishwa dole ni kuogeshwa maji ya bahari? Acha kujikosha bwana mdogo, unakuja kunyongwa ndugu yangu, acha kulopoka lopoka ovyo ovyo.
Hakuna jambo lolote ambalo limetokea hapa. Nilihisi kama kuna mtu mbaya alikuja maeneo haya.
Kwa sasa hivi hapa hakuna mtu yeyote aliyekuja.
Lakini kuna askari mmoja kutoka kwenye kambi ya Sultani Hashim, inaonekana ni mshaliti, alikuja kuleta fujo hapa.
Hewa, tena hilo tulisahau kukwambia Baba Asumani. Kuna bwana na upara na mindevu mingi hivi. Huyo bwana ni msaliti mkubwa. Kama inawezekana umfanyie kazi mapema.
Laana sumaka huyo mjalana, ngoja niende nikamkamue nyunga. Kuna taarifa nilizipata hivi punde na nimeanza kuzifanyia kazi. Kuna bwana mdogo anaitwa Kitundu, ni mganga kutoka kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Yule bwana ndo huwa anatuharibia mipango yetu. Hata hili swala la kutoroshwa kwa mtoto nafikiri yeye ndo chanzo. Kwa hiyo una uhakika tukimpata yeye na mtoto naye tutakuwa tumempata? Kwani kuna haja ya kuonana naye? Maana nilishamwagiza Zumbe watakapompata wammalize. Manyuzi, huyo sio wa kumalizwa, ni mtu muhimu sana kwangu. Ni muhimu sana kuonana na huyo mtu kwa sababu nafikiri anafahamu mtoto alipo. Mimi nimepewa siku 2 tu za kumleta mtoto. Nikishindwa napewa adhabu ya kifo. Lazima nionane na huyo mtu kabla hajafa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba niende kwa Zumbe Mkuu nikamwambie wasimuue kwanza? Wacha niende mwenyewe, na ndo nimeanza harakati za kumsaka mtoto hivyo.
Ngoja nimsubiri hapa hapa Sultana, nije nimsanue. Nafikiri watakuwa wanamtafuta sana yule mtoto. Kumbe mtoto yupo na wale mateka. Ngoja nije nimwambie. Nahisi ndo huyo anakuja. Athumani, wewe kwani ni mchawi? Mbona umekuja kwa staili ambayo sijaielewa kidogo?
Wewe Kipalamnato, nimezipata taarifa zako. Nimekuja kukushikisha adabu. Kushirikiana na Sultana Aziza kumpindua sultani. Sasa leo hapa hutoki.
We bwana mdogo, unanitisha. Huwezi kunitisha kwa namna hiyo. Mimi nimepewa nguvu za kutosha na Sultana Aziza. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kunisimamia mbele yangu akafanya fyeke fyeke nikamwacha salama.
Kanga Lubeta na Omali, sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mie Athumani si mtu wa kawaida kama mnavyonichukulia.
Oya we, usinitishe. Hapa penyewe nimevurugwa kishenzi yani.
Halala, mie sitaki kupoteza muda. Sitaki kupoteza muda wangu kabisa. Na askari mlambadole kama weye, ngoja nikupige chuma moja. Kula chuma hiyo, inaitwa kipalamnato.
Umeniziba masikio mjinga wewe.
Kabla hiyo haijapoa, kula kilamba mtama hiyo.
Kaka uwi Sultana.
Sultana ya nyoko.
Allah! Allah! Allah!
Zumbe Mkuu, nimekuja hapa Kitundu Black America Kipalangoto, mganga ndevu mbili. Wako wapi hao vibwengo wasumbufu? Niwamalize.
Yanifanya mtoto mdogo mie, si ndio? Lana sumaka, msaliti mjalana kulaanina, wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Nimekuita hapa nikumalize kwa mkono wangu mwenyewe. Askari, leteni kamba mumfunge huyu nimuonyeshe unyang'au.